Katika ulimwengu uliojaa maajabu na hofu zisizoweza kuelezeka, kulikuwa na nchi tatu ambazo hazikuhitajika kutajwa kwa sauti bali kwa miondoko ya hofu. Wazee kwa minongono ya usiku walizipa majina ya siri Lufen, Drakos na Zelmer. Majina hayo yalikuwa kama laana, yakileta baridi mgongoni na hofu moyoni. Hakuna aliyewahi kutoka humo akiwa hai au mwenye akili timamu. Katika Lufen, nchi ya kwanza, saa zote zilisimama. Hakuna aliyewahi kuelewa kwa nini, lakini ilikuwa ni kama wakati wenyewe ulikuwa umekata tamaa. Wakati ulikuwa kama mnyama aliyelala akisubiri kuwameza wale waliothubutu kuingia. Hakuna aliyeweza kutoroka nguvu zake, na kila mmoja aliyekanyaga mchanga huo alihisi uzito wa miaka iliyopita. Ardhi ilikuwa tamba la mchanga mweupe, mchanga ambao ulikuwa kama unga ukichukua kila sauti, kila mwendo. Kila hatua iliacha alama, lakini alama hizo zilifutika haraka kama ndoto. Simulizi zilieleza kwamba mtu akitembea humo aliona maisha yake ya zamani kama filamu, lakini kila kosa alilowahi kufanya lilitokea tena, likiwa kali mara 10 zaidi. Ilikuwa ni kama ardhi yenyewe ilikuwa na kumbukumbu ya makosa ya kila mtu. Ilikuwa ni kama ardhi yenyewe ilikumbuka, ikikuhukumu kwa kila dhambi, kila uongo, kila tendo la ubinafsi. Hakuna aliyeweza kujificha kutoka kwenye hukumu ya Lufen. Wazee walisema ukijikuta Lufen, utajikuta umefungwa na makosa yako. Hakuna njia ya kutoroka, na kila hatua unayochukua inakukumbusha makosa yako.
Siku moja, kijana mmoja aitwaye Nor, akiwa na moyo uliojaa kiburi na ujana, aliamua kuingia Lufen. Alikuwa na matumaini kwamba angeweza kuishinda ardhi hiyo yenye nguvu. Alidhani angeweza kuishinda, kuikimbia hofu yake. Nor alikuwa na imani kwamba nguvu zake za ujana zingemsaidia kushinda ardhi hiyo ya ajabu. Aliweka alama kwa mguu kwenye mchanga mweupe kila alipopiga hatua, akifikiri angeweza kurudi. Lakini kila alama aliyoweka ilifutika haraka, ikifunikwa na upepo wa Lufen. Lakini mchanga wa Lufen ulikuwa na akili. Ulikuwa na uwezo wa kufuta kila alama, kila kumbukumbu, na kumfanya Nor ajisikie kama alikuwa akitembea kwenye mzunguko usio na mwisho. Alama zake zilianza kutoweka, zikifunikwa na upepo baridi uliokuwa ukinong'ona jina lake. Nor alihisi kama ardhi ilikuwa ikimzungumzia, ikimkumbusha makosa yake. Nor alianza kukimbia, akijaribu kurudi alikotoka, lakini kila hatua aliyochukua ilimrudisha kwenye alama zake za zamani, kama ardhi ilikuwa ikimchezea. Lakini kila alipopiga hatua, alijikuta akirudi kwenye alama zake za zamani. Macho yake yaliona matukio ya maisha yake, makosa yake yakimzunguka kama tai wanaotaka kumrarua. Macho yake yaliona matukio ya maisha yake, makosa yake yakimzunguka kama tai wanaotaka kumrarua. Nor alihisi kama alikuwa amefungwa kwenye mzunguko wa mateso. Alilia msaada, lakini sauti yake ilizama kwenye ukimya wa Lufen. Hakuna aliyeweza kumsikia na sauti yake ilipotea kwenye upepo wa jangwa. Mwisho wa siku, Nor alikuwa amechoka, amevunjika moyo. Alijua kwamba hakuwa na njia ya kutoroka na kwamba ardhi ya Lufen ilikuwa imemshinda. Alianguka kwenye mchanga mweupe na simulizi za maisha yake ya zamani zikawa sehemu ya ardhi hiyo. Nor alikubali hatima yake na ardhi ya Lufen ilimkumbatia kama sehemu ya historia yake.
Drakos, nchi ya pili, ilikuwa na anga jeusi kama makaa, anga ambalo lilionekana kutisha na lisilo na mwisho, anga ambayo hata nyota ziliogopa kung'aa, hata mwezi ulionekana kuwa na hofu ya kuangaza mwanga wake. Upepo uliokuwa ukivuma humo haukuwa na upole wa upepo wa kawaida. Ulikuwa na sauti ya ajabu, kama vile ulikuwa ukibeba ujumbe wa giza. Ulikuwa umejaa sauti za watu waliolia kwa uchungu, wakiomba msamaha ambao haukuwahi kuja. Sauti hizo zilikuwa kama wimbo wa huzuni usio na mwisho. Usiku ulipokuwa mzito, vidonda vya wale waliingia vilianza kuwasha, vikiwakumbusha makosa yao ya zamani. Ilikuwa ni kama adhabu isiyoisha, vikiwakumbusha makosa yao ya zamani. Kila kona ya msitu huo ilikuwa na hadithi ya huzuni na majuto. Midimu yenye macho 1,000 ilitokea kutoka kwenye giza, macho yao yaking'aa kama makaa ya moto. Walikuwa ni viumbe wa ajabu na wa kutisha, macho yao yaking'aa kama makaa ya moto. Walikuwa wakisubiri kwa hamu, wakitafuta roho za wageni. Zilitamba ardhini zikiwalenga wageni kwa njaa isiyotosheka. Walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye akili za watu, wakileta hofu na machafuko. Midimu hiyo ilikuwa na uwezo wa kuingia kwenye akili za watu, ikiwafanya waingie kwenye ndoto zisizo na mwisho, ndoto zilizojaa hofu na majuto. Ikiwafanya waingie kwenye ndoto zisizo na mwisho, ndoto zilizojaa hofu na majuto. Hakuna aliyeweza kuamka kutoka kwenye ndoto hizo, ndoto zilizojaa hofu na majuto. Kila ndoto ilikuwa na hadithi ya kutisha zaidi kuliko nyingine.
Diana, pelelezi shujaa na mwenye akili nyingi, aliamua kuingia Drakos. Alikuwa na ujasiri wa kipekee na moyo wa chuma. Alikuwa amesikia simulizi za nchi hiyo, lakini hakuamini. Alidhani kuwa ni hadithi za kutisha tu. Alidhani angeweza kuishinda, kupata ukweli uliokuwa umefichwa kwenye giza. Alikuwa na matumaini ya kugundua siri zilizofichwa. Aliingia akiwa na tochi yake, akijaribu kupambana na giza kwa mwanga mdogo. Alikuwa na matumaini ya kuangaza njia yake, lakini Drakos haikuwa nchi ya kawaida. Ilikuwa na nguvu za ajabu na za kutisha. Alipojaribu kuwasha tochi yake, mwanga uligeuka kuwa ukungu, ukungu uliokuwa na harufu ya damu na vumbi. Ukungu huo ulikuwa na nguvu za ajabu, ukungu uliokuwa na harufu ya damu na vumbi. Harufu hiyo ilikuwa nzito na ya kutisha.
Midimu ilisikia uwepo wake, macho yao yakimlenga kama mishale ya moto. Walikuwa wakimfuatilia kwa karibu.
Diana alikimbia, akijaribu kutoroka kutoka kwenye ndoto mbaya iliyoanza kumzunguka. Alikuwa na hofu kubwa, lakini midimu ilikuwa inamfuata, sauti zao za kutisha zikijazana kichwani mwake. Sauti hizo zilikuwa kama jinamizi. Diana hakuwahi kurudi kutoka Drakos. Alipotea kwenye giza la milele. Baada ya wiki kadhaa, simu yake ilipatikana ikiwa imetupwa kwenye mpaka wa nchi hiyo. Simu hiyo ilikuwa na alama za hofu. Ndani yake kulikuwa na picha za mwisho alizopiga. Picha hizo zilikuwa na hadithi ya kutisha. Picha za viumbe vyenye macho yanayong'aa vikiwa vimemzunguka. Picha za hofu safi. Hakuna aliyeweza kuelewa kilichotokea.
Chapter 3. Zelmar, nchi ya ndoto za uongo. Zelmar, nchi ya tatu, ilikuwa tofauti na nchi nyingine zote. Ilikuwa na uzuri wa kipekee, lakini uzuri huo ulikuwa na kivuli cha hofu. Ilikuwa na uzuri wa kutisha, uzuri ambao uliwavutia watu kama wadudu kwenye mwangaza. Watu walivutiwa na mandhari yake, lakini walikuwa hawajui hatari iliyokuwa ikiwangojea. Majengo yake yalikuwa yamejengwa kwa kioo, yaking'aa kama almasi chini ya jua. Kila kona ya mji ilikuwa na mwangaza wa kuvutia, lakini mwangaza huo ulikuwa na siri zake. Maua ya rangi zote yalichanua kila mahali, harufu yao tamu ikijaa hewa. Maua haya yalikuwa na rangi za kuvutia, lakini pia yalikuwa na hatari iliyofichwa. Lakini kila kitu huko Zelmar kilikuwa mtego. Mandhari nzuri zilificha mitego ya hatari, na kila hatua ilikuwa na hatari yake. Maua hayo yalikuwa na miiba yenye sumu, sumu iliyokuwa inaleta kifo cha taratibu na chenye uchungu. Watu walivutiwa na uzuri wa maua, lakini walikuwa hawajui hatari iliyokuwa ikiwangojea. Majengo ya kioo yalikuwa yakionekana kufurahisha macho, lakini yakivunja nafsi za walioyaangalia kwa muda mrefu. Watu walipoteza nafsi zao kwa kutazama uzuri wa uongo. Watu walioingia Zelmar walisahau maisha yao ya zamani, wakivutiwa na uzuri wa uongo. Walikuwa kama wamesahau kila kitu kingine, wakijikuta wamezama katika ndoto ya uongo. Walikuwa kama vipepeo waliotekwa kwenye utando wa buibui, wakisubiri kifo chao. Uzuri wa Zelmar ulikuwa mtego wa kifo, na hakuna aliyeweza kutoroka. Mzee mmoja aitwaye Khalid alikuwa ametoka Zelmar akiwa hai, lakini akiwa amebadilika. Alikuwa amepitia mateso makubwa na alijua hatari ya Zelmar. Macho yake yalikuwa yamepoteza nuru na ngozi yake ilikuwa kama karatasi. Alikuwa amepoteza nguvu zake na alionekana kama kivuli cha mtu aliyekuwa zamani. Alitembea kijijini akijaribu kuonya watu kuhusu hatari ya Zelmar. Alijaribu kuwaambia watu kuhusu uzuri wa uongo na hatari iliyokuwa ikiwangojea.
Zelmar ni ndoto inayowaua walio dhaifu, alisema kwa sauti ya uchovu. Alijaribu kuwaonya watu, lakini wengi hawakumsikiliza.
Vijana watano wakiwa wamejaa kiburi na ujasiri wa ujana waliamua kupuuza onyo la Khalid. Walidhani kwamba wangeweza kuishinda Zelmar na kurudi wakiwa washindi. Walidhani alikuwa mwoga, kwamba angepoteza akili kutokana na hofu. Walidhihaki onyo lake wakiamini kwamba walikuwa na nguvu za kutosha. Waliingia Zelmar wakicheka na kupiga kelele, wakiamini kwamba wangeweza kuishinda. Walikuwa na matumaini makubwa, lakini hawakujua hatari iliyokuwa ikiwangojea. Lakini Zelmar haikujali kiburi chao. Mji huo ulikuwa na nguvu zake na haukujali kuhusu matumaini yao. Walivutiwa na uzuri wake, wakasahau kila kitu kingine. Walikuwa wamezama katika ndoto ya uongo, wakisahau hatari iliyokuwa ikiwangojea. Waligusa maua yenye miiba, wakitazama majengo ya kioo kwa muda mrefu. Waliporudi hawakuwa wale walioingia. Walikuwa wamebadilika, na uzuri wa Zelmar ulikuwa umewafanya kwa kivuli cha watu waliokuwa zamani. Walikuwa wamepoteza sehemu za miili yao, macho yao yalikuwa yamejaa hofu na sauti zao zilikuwa kama minong'ono. Walikuwa wamepoteza nguvu zao na walionekana kama vivuli vya watu waliokuwa zamani.
Walijaribu kuomba msaada, lakini hakuna aliyewaelewa. Walikuwa wamepoteza uwezo wa kuwasiliana na walikuwa wamechanganyikiwa.
Majina yao hayakutajwa tena, yakiwa yamefutwa kutoka kwenye kumbukumbu za watu kama upepo unavyofuta alama kwenye mchanga. Walikuwa wamepotea na hakuna aliyewakumbuka tena.
Wahenga wanasema Lupen, Drakos na Zelmar ni nchi za mauti zenye hofu ya milele. Majina hayo yanatukumbusha kwamba kuna sehemu duniani ambazo hazikusudiwa kwa wanadamu, sehemu ambazo hofu inatawala. Wale waliojaribu kusimulia hadithi hizi, wale waliotoka wakiwa hai, walikuwa na ujumbe mmoja tu: usijaribu kufikiria, maana mawazo yenyewe yanaweza kukupeleka huko. Je, wewe ungeweza kutembea kwenye ardhi ya hofu hizi? Subscribe Tamu FM upate stori kama hizi zaidi.